Ni Kigoda mtazamaji, kama ambavyo umetazama hapo kwenye runinga yako, sisi tumerejea hapa tukiwa na mgeni tayari. Tulikwambia kwamba tutakuwa na daktari. Mgeni wetu kwa siku ya leo ni Daktari Zakaria Shukuru. Yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya meno kwa watoto, si ndio? Karibu sana, na anatoka Chuo Kikuu cha Dodoma, ni mhadhiri pale. Habari za asubuhi na karibu sana.
Sawa, asante sana.
Za utokako.
Nashukuru. Nitokako hawajambo, wote wazima na mambo yanaendelea kama kawaida.
Sawa, leo tunazungumza hapa kwa pamoja kuhusiana na kutoboka kwa meno kwa watoto.
Ndio.
Ndio mada yetu kubwa ambayo tutajikita hapa kuizungumza, na ndio maana tulikwambia mzazi, tutakachokuja kukizungumza, basi kama wewe ni mzazi unatakiwa usiache kutazama kwa sababu utapata vitu kutoka kwa daktari hapa.
Mm.
Daktari, kwanza tuanze kwa kufahamu tatizo hili la kutoboka kwa meno kwa watoto liko kwa kiasi gani, kwa sababu ni daktari na unakutana nao kwa picha, hata kama hauna data kamili kutokana na wale ambao unakutana nao.
Kwa picha ni tatizo kubwa kwa sababu hata kwa tafiti kabisa kwamba tukiangalia kwa kiwango cha dunia karibia nusu ya watu duniani wametoboka meno. Yaani inaweza kama moja au mawili, lakini nusu ya watu duniani wametoboka meno. Kwa upande wetu Tanzania karibia asilimia 45.7 tunasema ya watu na wenyewe wana meno yametoboka. Na taarifa ya Shirika la Afya Dunia inaonyesha watoto wenye miaka 6 hadi 8 zaidi ya nusu yao wana jino la utoto ambalo limetoboka, na wale wa miaka 12 hadi 19 wale wa umri wa balehe ule na wenyewe pia wana jino la angalau la utu uzima ambao na wenyewe pia limetoboka. Kwa hiyo ni ukweli kwamba tatizo ni kubwa, japokuwa linazoeza.
Hapa kwenye jino la utoto na jino la utu uzima ndio yamekaaje?
Mm.
Yaani kuna seti za meno mbili kwa mtu anapokuwa.
Okay.
Kuna meno ya utoto ambayo yanaanza kuota akiwa na miezi 6 hadi miezi 23, tuseme 24, ya miaka miwili ndio yanaota hayo yale.
Ambao ndo baadaye unakuja kuyang'oa.
Sasa yale ni ya utoto, yatakuja kutoka baadaye yaje ya utu uzima, na yanaanza kutoka akiwa ana miaka 7.
Mm.
Japokuwa ya utu uzima yanaanza kuota akiwa ana miaka 6. Kwa hiyo kuna kipindi cha meno ya mtoto yanakuwa yako mchanganyiko. Kuna kuwa na meno ya utoto na ya utu uzima. Yale ya utoto ambayo yako 20 huwa yanatoka kuanzia umri wa miaka 7 mpaka miaka 12 yanakuwa yameishaisha yote. Yanakuwa yamekuja ya utu uzima ndio ya.
Yanakuja ya utu uzima ambao ndo yanatakiwa timia 32.
Sasa yale utu uzima yale yakitoka huwa ndio yanakuja kutimia 32. Sasa yale ya utu uzima yakitoka huwa haliwezi kurudi tena. Lakini ya utoto likitoka kuna jingine itakuja kuotea.
Hivi ili meno yatimie 32 unatakiwa uwe na miaka mingapi?
Jino la mwisho kabisa kuota ni linaota mtu akiwa na umri wa miaka 18 hadi 25. Jino la tatu, gego la tatu. Kwa sababu magego ya utu uzima huwa mtoto hana, yale huwa yanaota. Lile likitoka limetoka, sababu lile huwa haling'oki kama yanavyotoka yale ya utoto. So mtoto ana meno huwa hana ya magego madogo.
Mm.
Ana magego manne na haya machonge na ya mbele.
Mm.
Haya magego manne ya mtoto yakitoka ndio yanakuja yale magego madogo ya utu uzima.
Mhm.
Lakini ya nyuma yake kule meno ambayo ni matatu matatu kila upande, yani 6 taya la chini na 6 taya la juu, huwa yanaota. Mtoto la kwanza anaota mtoto akiwa na miaka 6, na ndio hilo huwa linakuwa limechanganyika na meno yale mengine 20.
Okay.
Mm.
Kwa mtoto akiwa na miaka 6 ukija kuangalia meno yake badala ya kuwa 20 utakuta yamekuwa 24, kwa sababu yataota moja moja chini, moja moja juu, yanaongezeka manne.
Mhm.
Ndio.
Na, ukiwa mtu mzima na hauna meno 32 wewe una shida gani?
Na wakati huo unakuta hata halijang'ooka, ni hayajatimia tu.
Yaani hujawahi kung'oa.
Haijatimia.
Mm.
Kuna meno haya yanayosema yanaota mtu akiwa na miaka 18 hadi 25 hayo ya mwisho. Kuna ambayo yanakuwa yanaweza kashindwa kutoka kwa kukosa nafasi, yakabaki kwenye taya. Lakini kuna magonjwa pia au nani ya kurithi. Kuna watu hawazaliwi na meno kabisa, kwamba labda wakati wa makuzi tumboni inawezekana kutokana na mazingira aliyokulia na vitu alivyokutana, basi kiini cha jino hakikuwepo.
Au wakati mwingine kwa mambo ya kimila, kuna mambo ya kimila mtu anasema jino labda limeota, wapo wanaita meno anasema labda la plastiki, lakini halipo. Ni jino, unakuta jino limeota lina la utoto kabla ya wakati wake, linakuwa laini, wanapeleka kwa tiba za jadi, wanaenda kulitoa. Sasa unapolitoa unaweza ukakuta umeumiza kiini cha jino la utu uzima chini, kwa hiyo halioti.
Okay, afu alitoota.
Ila pia hata meno ya nani haya ya utoto linapokuwa limeoza sana, linaweza likaharibu kiini cha jino la utu uzima. Ndio maana kuna haja ya kuyatibu ya meno ya utoto pia, kwa sababu jino la utoto linapokuwepo mdomoni, chini yake kunakuwa linakuja jingine la utu uzima. Ndio. Na
Sawa, bora tumefahamu hiyo. Sasa turudi kuzungumzia kutoboka kwa meno.
ndio.
Kunasababishwa na nini hasa?
Kutoka meno kwa kifupi tu, inabidi kuwe na vitu vinne ili jino liweze kutoboka. Kwanza kuwe na jino lenyewe linaweza likatoboka, lakini cha pili ni chakula, tuseme diet, chakula au ulaji. Chakula mara nyingi kiwe sukari au tunasema wanga. Chakula chenye wanga mara nyingi ndio tatizo sana kwenye meno kutoboka. Lakini cha tatu tunabidi tuwe na bakteria na swala la muda. Lazima kuwe kuna muda unatumika hapo ili jino liweze kutoboka. Nasema chakula wanga ni kwa nini viwe vyote? Kwa sababu kikikosekana kimoja jino haliwezi kutoboka. Ndio maana kutoboka kwa jino kunazuilika. Yaani ukijitahidi kuzuia kwamba pasiwepo na sukari kwa muda mdomoni au chakula cha wanga, maana yake yule bakteria hatapata chakula cha kutumia. Kwa sababu kinachotokea, yule bakteria yupo kwenye kinywa cha binadamu. Mtu anapokula chakula asisafishe vizuri kinywa, kikabaki, yeye anaenda pale kula. Hayuko pale ili atoboe jino. Yeye anaenda kula kile chakula. Sasa mabaki yanayotoka pale ni asidi. Na ile asidi ndio inaenda kwenye sehemu ya jino ya juu tunaita enamel inaonekana. Ikishakaa pale inaanza kutoa madini, sababu sehemu ya jino la juu imetengenezwa na madini phosphorus na calcium. Kwa hiyo inaanza kutoka kwenye jino taratibu, asidi inapunguza, yanatoka yanarudi kwenye mate, ndio hivyo. Umeona? Isiporudishwa sasa, yani madini yakitoka hapo yasiporejeshwa pale, maana yake jino linazidi kulegea. Linazidi kulika taratibu taratibu, linabadilika rangi. Ndio maana tungesema zaidi kuoza kuliko kutoboka. Sababu kutoboka ndio patafuatia, lakini panaanza kuoza, sababu mwanzoni tunali linabadilika rangi, baadaye inakuwa na weupe, baadaye nani rangi ya kahawia, baadaye linatoboka, aidha wakati wa kutafuna, sababu patalainika. So hapa panalainika, linatoboka. Kwa hiyo lazima vitu vyote viwepo.
Umezungumzia hapo vyakula ikiwemo sukari, wanga na kadhalika.
Ndio. Naam.
Sasa ni vyakula ambavyo tunatumia kila siku.
Ndio.
Ni vikifika kiwango gani, vikizidi kwa kiwango gani ndio inaweza kusababisha hayo yote?
Yaani hapa swala ni kwamba kwa sababu chakula tunakihitaji kwamba hatuwezi kuishi bila kula.
Ndio.
Na watoto wanahitaji chakula. Swala ni baada ya kula ni nani, ni hatua gani inachukuliwa, yani baada ya kula. Sababu swala nimesema vile vitu vinne lazima viwepo. Huwezi kuzuia kula kwa sababu mfano kwa watoto unaweza ukahoji mtoto labda hali hivi tunavyofikia, lakini maziwa ya mama pia yana wanga.
Okay.
Maziwa tunayowapa labda ni ya ng'ombe, chakula hiki anacho iwe ni uji na yenyewe yana wanga. Swala ni baada ya kula tumesafisha. Na ni mara ngapi? Kuna swala pia na ni mara ngapi yani mara ngapi mtoto au hata mtu mzima mara ngapi ametumia hivyo vyakula vya sukari, kwa sababu sisi tunaamini mtu atakula asubuhi, mchana, labda na usiku kabla ya kulala. Lakini hapa katikati ile milo unaongeza katikati na sukari kwa kiwango gani? Na ndio hicho kinachotupatia madhara zaidi, kwamba mtoto hawezi kukaa amekunywa chai akakaa mpaka mlo mchana ajala hapa katikati. Sasa hivyo vitu anavyokula ni vipi? Kwa sababu ni vitu vya sukari. Tunaangalia kuna watoto wanapenda vitu vitamu na kila mtu anapenda ndiye.
Alafu kuna ile usile pipi utaoza meno.
Sasa hiyo unakuta wengi ndio wanasema usile pipi tazama kwa sababu hiyo hiyo kwamba ni sukari, kwamba sasa huwezi kuwazuia wasile. Labda tutaona kama baadaye tutazungumzia jinsi ya kuzuia, tutaona tunaweza kufanyaje ili kupunguza kiwango cha ulaji. Naongea frequency, yani anakula mara ngapi? Kwa sababu kila unapoweka sukari kakaa mdomoni mara nyingi, hapo ndipo ile bakteria anatumia Anatengeneza hiyo asidi inaleta shida.
Kunakuwa na tatizo.
Kwa mfano mtu akila afu akapiga mswaki, maana yake ameshaondoa kile chakula, kwa hiyo tunaamini ile jino haliwezi kutoboka.
Hebu tuendelee kumwelewesha hapo mtazamaji.
Ndio.
Umeongea kuna kula, alafu ukimaliza kula, je, pamesafishwa? Kwa kawaida mtu anatakiwa kusafisha meno kila baada ya kula.
Ndio. Hapana, sio kila baada ya kula, ni angalau mara mbili kwa siku.
Okay.
Tunasema asubuhi baada ya breakfast na usiku kabla ya kulala.
Kwa ile tunavyoamka kusafisha meno kabla ya kula tunakosea.
Ni utaratibu ambao tunafanya, lakini huwa inabidi iwe baada ya breakfast.
Tumeukuta.
Okay.
Unaweza labda kuna mtu anaona labda mdomo anajihisi vibaya, anaweza akapiga mswaki, lakini inashauriwa baada ya kupata breakfast ndio upige mswaki.
Mm.
Aha.
Kwa hiyo kinywa kitabaki safi na tutaona kwenye dawa ya meno unapopiga mswaki na madini yanaitwa fluoride ambayo yanasaidia kurejesha sasa endapo kama yule alikuwa ameanza kutoa madini kwenye jino, ile inasaidia kurejesha jino lirejee katika hali ya kawaida.
Inarejesha.
Ndio.
Mm.
Sasa hapo hapo kuna dhana kwamba kuna baadhi ya mikoa hapa Tanzania maji yake ni moja kati ya vitu vinavyoharibu meno.
Ndio. Ndio.
Kuna ukweli wowote kuhusiana na hili?
Ni sahihi. Yaani haya madini ya fluoride ndio maana hata dawa za meno za watoto ukiona zile za meno za watoto utakuta kiwango cha madini ya fluoride kiko chini kuliko cha watu wazima. Ni kwamba ndio kama maji yana madini mengi ya fluoride ndio yanaharibu meno.
Mhm.
Kuna baadhi ya mikoa, tunaweza tukua mfano Bariadi kule nani Simiyu na sehemu za Moshi, unakuta meno kama yamebadilika rangi,
Mm.
Mm.
yamekuwa kama brown hivi au na yanavunjika kirahisi. Na hiyo sio kwa nani tu, sio kwa meno tu, ni pamoja na mifupa pia na yenyewe inakuwa inapata madhara endapo madini ya fluoride yatakuwa mengi.
Mhm.
Kwa hiyo inazuia meno kuoza, lakini haitakiwi kuzidi kiwango ambacho kinatakiwa.
Okay.
Ndio.
Sawa, hebu tuzungumze ni namna gani mtu anaweza kutunza meno, tukijikita zaidi kwa watoto kwa sababu wao wanahitaji usimamizi zaidi kutoka kwa wazazi, kabla tujaje kuzungumza matibabu na namna gani ya kuzuia. Unawezaje kutunza? Utunzaji wa meno sahihi ni upi?
Utunzaji wa meno sahihi kabisa ni labda naweza kuzungumzia labda njia nne hivi muhimu. Kwanza, mtoto anapozaliwa, tuseme anapozaliwa atakuwa ananyonya kama inavyoshauriwa kwamba atanyonya kwa miezi 6 maziwa ya mama tu.
Mm. Ndio.
Lakini baada ya miezi 6 hapo anapoanza kula vile vyakula vingine, kuchanganya ni maziwa na vyakula vingine, huwa pia ni kipindi ambapo ndo meno yanaanza kuota. Kwa jino linapoota tu kwa mara ya kwanza, mama anashauriwa aanze kuwa analisafisha kwa kutumia kitambaa.
Mm.
Kuchukua kitambaa kuweka kwenye maji kidogo na kulisafisha hilo jino. Kwa hiyo itaenda na miezi, ikifika miezi 7 utakuta miezi 7 hadi 11 atakuwa ameshaota manne, mawili chini, mawili juu, yote anakuwa anayasafisha, sawa. Anasafisha kwa kitambaa, lakini anapozidi kuongezeka ipo miswaki ya watoto ambayo ni laini. Kwa sababu anasafisha hata kama ni kutumia maji, hata asipotumia dawa ya meno, lakini kutokana na hali ya afya ya mtoto ilivyo, kwa sababu mtoto tunasema mtoto kila baada ya miezi 6 anaumwa au haumwi, inatakiwa aende kwa daktari wa meno amwangalie. Kwa hiyo anaweza akamuona akajua kwamba kwa hali yake huyu anaweza akaanza kutumia hiyo dawa ya meno.
Aha.
Kwa hiyo wazazi wengi wanachosahau ni kwamba watu wengi hawaamini kama watoto wanatakiwa wapigishwe mswaki.
Mm.
Sababu unaweza kuwa uko kliniki mtoto anakuja hata na miaka tunasema na miezi 18, ni mwaka na nusu, hajawahi kupiga mswaki kabisa.
Mm.
Kuna kuta fizi zinatoka damu, meno yamejaa utando. Watu wanaamini kwamba mpaka labda akianza kwenda shule labda ndo aanze kupiga mswaki, lakini ni kweli kwamba jino linapoota tangu mwanzoni inabidi kinywa kianze kusafishwa.
Lisafishwe. Mhm.
Swala la pili ni kuhusu chakula sasa. Kwa sababu tunaangalia isije ikatoboka kwamba ya utunzaji, kwamba kile chakula ndio analishwa, lakini inashauriwa mama asimlaze mtoto na ziwa mdomoni sana sana akiwa na meno.
Mm. Utunzaji ndio.
Kuna ile kwamba mtoto ndio ameshiba anacheza, labda mama anataka mtoto alale, anatoa ziwa anamwekea mdomoni ili tu asinzie.
Ile alale.
Kwa hiyo anamwacha mtoto amelala na ziwa mdomoni na maziwa usiku kucha, basi ndio unakuta meno yanaharibika. Au wale wanaolisha watoto kwa chupa, Unakuta mtoto usiku amelala, anachukua ile chupa ina maziwa labda au uji, anamwekea mdomoni, anamwacha analala na chupa mdomoni. Au mara nyingi unakuta na watoto meno yametoboka karibia yote ya juu, unakuta inasababishwa na vitu kama hivyo. Ndio.
Umezungumza hapa swala la mtoto akishaanza kuota meno, awe anaumwa awe haumwi, angalau kila baada ya miezi 6 awe anamuona daktari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni inakuwa ina faida gani ama inasaidia nini hii?
Ni kwamba jino, yani mpaka mtu aone agundue kwamba jino limeanza kutoboka, mara nyingi watu wanakuja wakianza kusikia maumivu. Kwa jino huwa halianzi kutoboka kwamba linaanza leo na maumivu unayasikia hapo hapo, huwa linachukua muda. Sasa anaweza akagundua mapema kwamba jino linaanza kutoboka au linabadilika ni mtaalamu wa afya ya kinywa na meno. Kwa hiyo tunasema hivyo makusudi, kwanza kwenda aelekezwe namna ya kutunza usafi wa kinywa na meno ya mtoto, lakini cha pili ni kuweza kugundua mapema kama kuna madhara yote yanaweza yakatokea, yani katika utunzaji wa mtoto, kwamba anapokuja sio lazima atibiwe, atakuja ataangalia meno yote, anaweza kwambia bwana, hili jino limeanza kutoboka, tafuta nafasi siku fulani uje labda tuzibe, au linavyofikia kwa kiwango hiki ongeza, mlete dawa, tutampaka dawa ya kuzuia jino kutoboka, hizi zinaitwa varnishes nani za fluoride, tunapaka pale fluoride, jino linaacha kutoboka, kwa sababu jino la watoto huwa linaweza yani linapokuwa linatoboka linaweza likatoboka kaliwekea dawa likaacha. Kwa hiyo nia ni hiyo kwamba huwa mpaka mtu ajue kwamba jino linatoboka, wengi wetu asilimia kubwa huwa ni kwamba ni mpaka asikie maumivu. Yaani akisikia maumivu ndo anasema jino limetoka, lakini unakuta miaka miwili yote lilikuwa linatoboka taratibu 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 taratibu. Na linapotoboka taratibu, ukiwahi mapema kuzibika ni rahisi sana, tofauti na unapokuja lilikuwa limeshaanza kuuma.
Inakuwa ni kazi nyingine ya ziada
Kwa hiyo ni kazi ngumu kwa anayefanya, kwanza ni kazi ya ziada, lakini pia na gharama.
inaongezeka.
Gharama ya matibabu inakuwa kubwa zaidi pia kwa mzazi.
Kwenye hizi dawa za ambazo watu tunatumia za meno,
Za meno.
Ndio.
nilisikia mwanzoni pale ulisema kwamba kuna za watoto ambao hizi za watu wazima hawaruhusiwi.
Ndio.
Je, hawa watu wanaokuja kutibiwa mara nyingi au hizi kesi ambazo unakutana nazo, kuna watoto ambao wanatumia za watu wazima?
Ndio, na wengi sana wanatumia za watu wazima.
Zina athari yoyote?
Na athari sio kubwa. Sema ndio maana unajua mtoto inabidi anapopiga mswaki mpaka umri wa miaka 6 inabidi awe anapigishwa na mzazi kwanza. Kwa tunamwekea saizi ndogo kwanza ya dawa ya meno, saizi kama ya njegere ile ambayo ni ndogo, ambayo akipiga lazima asimamie ateme, asimeze. Shida ni anapomeza.
Sababu ina utamu utamu fulani.
Sababu anapomeza anapokuwa anameza ile dawa ndio anaongeza kama na maji tuseme pia na hayo madini ya fluoride ya kutosha, ndio shida inakuja kutokea sasa ya tunasema ya meno kubadilika rangi ile na kuwa mepesi, kuvunjika kirahisi. Yes. Kwa hiyo unaposema kwamba dawa ya meno ndio wapo wanaotumia na wengi najua wanatumia hizi tunazotumia hizi, lakini pia kwa wakati mwingine unaweza kwa daktari akaona jinsi meno yalivyotoboka ya mtoto akakushauri utumie dawa ya meno ya mtu mzima, kwa sababu anaona hali kwa mtoto inazidi kuwa ngumu, meno mengi yametoboka, inawezekana fluoride anayowekewa pale ni ndogo, kwa anaweza akamwongezewa hii. Na kuna hicho kinaitwa, kuna kusafisha kinywa pia kitaalamu, mfano kwa watoto ambao wameshatoboka meno mengi sana, unakuta dada anapangiwa kila baada ya wiki 2 aje hospitalini, na anachofanya sasa ni kupigishwa mswaki na kupakwa dawa ambayo niyo ina madini ya fluoride kwenye zile sehemu zilizotoboka ili meno yaache kutoboka.
Sawa, mtazamaji, hiki ni Kigoda na mgeni wetu ni Daktari Zakaria Shukuru. Yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini ni daktari bingwa wa meno, na tunazungumza naye hapa kuhusiana na magonjwa ya kutoboka kwa meno na tukijikita zaidi kuzungumza kwa watoto. Tunaendelea kuzungumza naye hapa na mengi ambayo ameyazungumza, naamini kabisa kuna ambao ulikuwa unafahamu na mengine ndio kwanza leo amekufungua masikio na umeweza kufahamu zaidi katika utunzaji wa meno. Kutoboka kwa meno kunatibika na matibabu yake yanakuwaje?
Kutoboka meno kunatibika ndio. Na ndio ile maana ya kusema kwamba hawahi kwenda hospitalini pia kurahisisha pia matibabu. Yanatibika kwa kutokana na kiwango pia jino limetoboka kiasi gani, lakini mara nyingi sana tunataka Yazibwe. Tunataka kuziba jino, lakini kama halifai inabidi liondolewe, sababu linaweza likachelewa kuja mpaka kuta limeshaweka usaha.
Natolewa.
Weka usaha wakati huo kuna jipu tayari mdomoni, kuna usaha, unakuta sasa haliwezi kuwepo.
Mm.
Kwa hiyo ikifikia hatua hiyo inabidi liondolewe. Kwa hiyo unakuta nia labda ya kutibu sana sana, labda kwa kifupi masuala ya matibabu, labda kwa watoto wa 0 mpaka miaka 3 mara nyingi tunaangalia kujitahidi kuzuia meno yasitoboke. Yaani kama limeshaanza kutoboka, nia kubwa sana ni kufanya liache kuendelea kutoboka, kwa sababu kuna changamoto pia kutibu mtoto.
Mm-hmm.
Swala ya ushirikiano pale kwenye kiti ndio unaweza ukalazimisha. Kwa hiyo na umri unavyokuwa hivyo, ndio maana nashauriwa mtoto mara ya kwanza baada ya mwaka, akiwa na mwaka mmoja tuende kliniki ya meno au na daktari aanze kuzoea mazingira yale.
Mm.
Unapompeleka akishazoea inakuwa kitu cha kawaida, inasaidia pia katika kuleta ushirikiano. Kwa hiyo kwa huo umri tunaangalia hapo, nia kubwa ni kuzuia meno yasiendelee kutoboka. Kutoka miaka 3 kwenda 6 hapo tunaangalia hapo meno yanakuwa yameshaota, tunasema meno ya utoto yanakuwa yameshaota yote miaka 3. Kwa hiyo tunaangalia kwa sababu ya ugumu wa usafishaji katikati ya jino na jino mara nyingi panakuwa panatoboka mle. Kwa hiyo tunaangalia vizuri, na hapo unaweza kuanza kuziba baadhi, zipo dawa za kutumia kuzibia meno. Ndio hivyo kutoka miaka 6 kwenda 12 hapo sasa ndio kuna kuziba tu kawaida, lakini na kuangalia kuzuia magego ya utu uzima yanayoota, sababu sehemu ya kutafunia ukiona kule meno kuna hata kupitisha ulimi kuna kama vibonde vibonde na nani tunaita pits and fissures, yani pale ni pagumu kusafisha.
Mm.
Kwa hiyo unaangalia kuna watu ambao vinakuwa vimeenda wameshuka chini sana, kwa kuna dawa inatumika pale kupunguza urefu ili anapopiga mswaki paweze kufikika zaidi.
Mm-hmm.
Ndio.
Na kulikuwa kuna nimewahi kusoma mahali kwamba kuna nyuzi maalum kati ya jino na jino unaweza ukapitishia mtoto pale nyuzi maalum ambazo zitatoa pale meno yanakuachania, ambazo zitatoa uchafu, na hii njia ni halisi.
Ni yani tukiongelea kwenye kutunza usafi wa nani wa kinywa na meno, kwa sababu tunaposema tukiweza kuzuia yani kutoboka na kwa meno, tunaanza na swala la usafi wa kinywa na meno.
Mm.
Kwenye kusafisha kinywa na meno kuna hizo njia at least tatu, angalau tatu. Yani kuna kupiga mswaki ambako tunasikia mama afanye, kuna hiyo ambayo ninatumia uzi wa meno tunasema au wanaita flossing, dental floss.
Mm.
Kwa hiyo ni uzi ambao unatumika kusafisha katikati ya jino na jino. Kwa sababu jino hili litoboke lazima chakula kiwepo.
Mm.
Mfano kama kupiga mswaki kwa Tanzania 90% ya Watanzania wanapiga mswaki. Lakini swala ni kwamba je, wanapiga sahihi? Ndio maana meno yanazidi kutoboka.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mtu anapiga mswaki lakini mara nyingi katikati ya jino na jino mswaki inahitaji namna ya kupitisha mswaki hadi pafikiwe. Sasa sababu ya ugumu kuna huo uzi ambao kuna kifaa inaweza kafungwa, nashinda kueleza kimekaa si kama na kuna kifaa kipo unaweza kufunga, kuna huko kwa unatumia kuingiza kati ya jino na jino, au kwa ni kidole kimoja na kingine kwa unapitisha unaingia yani katikati ya jino na jino.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Nani katikati ya jino unaingia unatoa kwa meno yote. Si huwezi kufanya kila siku, lakini ukiwa unafanya angalau hata mara mbili, tunasema mara tatu kwa wiki. Kwa wale wenye challenge kubwa sana ndio
Inakuwa inasaidia.
Mm.
anatakiwa afanye labda kila siku. Ndio.
Na vipi kwa wimbi la ung'oaji wa meno kwa watoto lipo au sana sana wanaokuja ni watu wazima tofauti na watoto? Kwa sababu tumezoea watu wazima ndio mara nyingi unasikia jino linamuuma, lakini kwa watoto ni mara chache sana kwa tunavyosikia, lakini wewe ndio upo pale kwenyewe. Wimbi hili liko vipi?
Watoto wanauma meno sana. Nimekupa mfano kwamba nimekwambia mfano watoto wa miaka 6 hadi 8 zaidi ya nusu yao duniani wametoboka meno.
Mm.
Na watoto kuanzia miaka 12, tuseme watu ni watoto hadi 19, sema wale waliko katika bale nao wametoboka meno ya utu uzima.
Eh.
Kwa hiyo ni tatizo ni kubwa.
Mm.
Inawezekana labda kwa sababu mtoto anamtegemea mzazi amsemee, labda ndio maana unasema usikii kama watoto wanalalamika meno yametoboka.
Aha.
Lakini watoto meno yametoboka wengi sana na wanakuja hospitali, ndio hivyo matibabu yanatolewa. Sasa kingine mtoto hawezi kujiamlia, anaweza kawa anaumwa, anasema jino linamuuma, lakini mzazi anajua ratiba zake, akatafutie kipato afanye, anazidi kumwacha yeye.
Anampa dawa za maumivu tu.
Mm.
Tumia dawa ya maumivu, mtoto anaenda shuleni anashindwa kusikiliza anashindwa kucheza na wenzie vizuri, anazidi kuliacha. Ndio maana tunashauri kwamba akitafute muda wake akiwa na nafasi aje karibia kila baada ya miezi 6 ili matatizo yaonekane, yapangiwe muda mapema yaweze kutibiwa.
Miezi 6.
Kutokufanya hivyo ndio ghafla mtoto anasema jino linauma, wewe unaona una shughuli zako unamwacha. Lakini kuja hospitalini wanakuja sana, lakini ndio hivyo, wengi wanakuwa wanakuja wakati hali imesha kuwa ngumu, ndio maana inapeleka kwenye kuyatoa.
Umechelewa.
Na sasa ukishaling'oa ndio linaweza kuleta changamoto, sababu jino la mtoto ukitoa inabidi wakati mwingine inaweza kusababisha mpangilio wa meno baadaye ukawa mbaya anavyozidi kukua.
Sawa sawa.
Ndio maana
90% ya sisi wa Tanzania tunapiga mswaki.
ndio.
Lakini inawezekana kwenye hiyo 90% sio wote wanapiga sawa sawa.
Ndio.
Namna nzuri ya kusafisha meno ni ipi?
Zipo namna kama nne hivi, lakini labda kwa kifupi tu, namna nzuri ili usafishe meno yawe safi ni kuhakikisha kila upande wa jino umesafishwa au umefikiwa. Sababu jino unajua lina upande, tukichukua mfano gego, lina upande wa ndani huko ambako ulimi upo, lina upande wa huku wa nje ambako kuna shavu, lina upande wa juu ambao unatafuna, alafu lina upande ambao umegusana na jino hili na jingine. Huko ndo mara nyingi tunatumia uzi kusafisha kwenye hizo pande. Sawa, nyuzi kusafisha kwa. Kwa hiyo namna ya kupiga mswaki kwamba lazima utapiga nje, sawa, utapiga kwa ndani tena, utapiga sehemu ya kutafunia na hizo katikati ya jino na jino.
Okay.
Sasa
Hiyo ndio inakuwa namna nzuri ambapo kwa mtoto kufanya hivyo lazima asaidiwe.
yani kuhakikisha kwamba kila upande mtoto lazima asaidie mpaka miaka 6. Baada ya miaka 6 hapo anakuwa anasimamiwa.
Anafundishwa, anafanya mwenyewe lakini
Wakati unampigisha anakuwa anajifunza pia.
Okay.
Kwa hiyo akifika miaka 6 hiyo tayari anakuwa ameshaanza. Unaweza kumpa mswaki ukawa unamwangalia anapopiga na anapopasahau unashika unamsaidia. Anapokuwa afika miaka 8 9 unakuta tayari ameshazoea na unakuta akiamka asubuhi anahitaji kupiga mswaki.
Amesha
Sasa hayo yana changamoto kwamba kama nilivyosema, mtoto anakuwa hawezi kujiamlia, hawezi kujinunulia mswaki, hawezi kununua dawa ya meno, hawezi kuamua niwe dawa ya meno ya mtoto au ya mtu mzima.
Anasubiri kupangiwa.
Ndio maana ni muhimu sana mzazi kufahamu haya mambo ili aweze kumsaidia mtoto wake.
Yeah.
Ndio.
Sawa sawa. Asante sana daktari. Naomba nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio. Okay.
Umesema ni vizuri watu wakapiga mswaki baada ya kupata kifungua kinywa.
Ndio.
Kuna faida gani?
Tunarudi pale kwenye visababishi vya jino kutoboka, kwamba ni uwepo wa chakula pale ndo uwepo wa chakula na bakteria ndio unasababisha jino lifanyeje, litoboke. Kwa hiyo ukishakula ukapiga mswaki, maana yake mdomoni hakuna chakula.
Unakuwa salama.
Kwa hata kama bakteria akiwepo hana kitu cha chakula akatengeneza acid.
chakua.
Kwa hiyo ukishapiga mswaki maana yake hapo ni mpaka baada ya nani?
Ya mchana.
Yani baada ya umekula mchana. Ndio hivyo wengine wanatumia toothpick kupunguza baadhi ya chakula mdomoni, sababu kinavyobaki kile chakula ndio shida. Yaani unakuwa umempatia ile bakteria sehemu naye ya kula, na ndio anaendelea kutoa hiyo acid.
Na huu utumiaji wa toothpick
Toothpicks, yes.
ule ni sahihi au mwingine unakuta hata hivyo havipo, anaenda anakwanyua limti tu popote anaanza kutoboa meno.
Yeah, hapo kuna nani changamoto kidogo. Ndio, yani kwamba ni kweli toothpicks ndio zinasaidia kutoa uchafu kwenye meno, lakini zinaharibu fizi pia. Ndio maana kuna aina ya toothpicks hizi ambazo tunazitumia mara nyingi ambazo ni za duara zinaonekana sio sahihi sana, au za plastiki na zenyewe sio sahihi, kwa sababu za mti angalau unapokuwa unazidi kuitumia inapata unyevunyevu, inaweza kaingia vizuri katikati ya jino na jino. Lakini kuna zile ambazo zimetengenezwa zina kama pembe tatu, ndo nzuri, sababu ukiangalia shape ya fizi hapa inapokutana na jino kuna kitu kama pembe tatu hivi.
Ndio.
Kwa hiyo kuingiza pale ni rahisi sana kusafisha bila kudhuru fizi.
Kwa
Vinginevyo ukitumia sana fizi na ni kila siku unaweka sehemu hiyo, meno yanasogea pia. Yanasogea fizi, baadaye unaweza kushangaa sehemu unayosugua kila siku na toothpick inaanza kuwa sasa ndio inajaa, umekula nyama, chakula kinajaa hapo, hapo umetengeneza pango mwenyewe. Lakini kutumika kutolea tu chakula, sio kuchomeka katikati ya jino na jino, kutoa tu chakula haina tatizo.
Inafaa. Muda wetu umetutupa mkono.
Inapunguza nani.
Kwa mzazi ambaye anakutazama sasa hivi,
Ndio. Ndio.
mambo ya muhimu, japokuwa mengi umeongea muhimu, lakini ambayo anatakiwa kuondoka nayo na kuyafanyia kazi ili kutunza meno ya mtoto wake, lakini hata yeye mwenyewe.
Okay. La kwanza kabisa ni ajue kwamba mtoto anatakiwa asafishwe kinywa na meno, ni usafi, na Usafi kinywa na meno utafanya hivyo kwa kupiga mswaki ni mara mbili kwa siku, baada ya breakfast ya asubuhi, yani tuseme baada ya chai asubuhi niseme, na usiku kabla ya kulala lazima mtoto apigishe mswaki, na hata kama ni yeye pia apige kwa namna hiyo hiyo. La pili, kwenye chakula, angalie vyakula anavyopewa mtoto. Ndio ni upendo kumletea zawadi na kila kitu, lakini unaweza ukabadilisha. Baada ya kila siku kumletea pipi na chocolate, tukamletea ndizi, embe na nini, tunda bado ni zawadi pia, mtoto akafurahi, badala ya kumletea hizi sukari za viwandani ambazo zinaleta shida sana kwenye kutoboka meno. La tatu, dawa ya meno anayotumia iwe na madini ya fluoride. Yanasaidia hata kama jino lishaanza kutoboka kurejeshwa katika hali yake ya awali. Na jingine ndio hilo, ajitahidi kwenda kumpeleka mtoto angalau mara moja ndani ya miezi 6 kwa daktari wa kinywa na meno, na kwa mtu mzima huwa inabidi aende angalau mara moja kwa mwaka.
Mm.
Sawa, tunakushukuru sana na karibu tena.
Okay.
Kuna chochote muhimu ambacho ulitamani kuzungumza, nikupe nafasi hiyo?
Kuhusia masuala ya kinywa na meno.
Ndio.
Ndio.
Labda kueleza tu madhara kidogo, kwa sababu tunavyokutana na mtu akija mara nyingi amekuja labda clinic na mtoto labda jino meno yamesha, unakutana meno labda huku kuna jipu na huku, unajaribu kumuuliza mzazi kwa nini umeacha mtoto kwa kipindi chote hiki mpaka meno yamefikia hatua hii. Huwa wana ile nisemeje, yani ile fikra kusema kwamba meno ya utoto si yatatoka tu.
Mm.
Yani labda ujumbe wajue kwamba meno ya utoto pia yanafanya kazi. Yani mtoto pale kuna maumivu kwanza na anakosa raha anapokuwa na jino limetoboka mdomoni. Kwa hiyo akiwa na maumivu hayo atashindwa kula vizuri. Na wakati mtoto anakuwa anahitaji apate lishe bora. Sasa lishe bora bila meno inakuwa ni tatizo. Lakini atashindwa kucheza na wenzie. Wakati mwingine meno yametoboka yana usaha, anakuwa anaongea na wenzie, labda anatoa harufu, anakuwa anamcheka, vitu kama hivyo. Lakini pia shuleni hawezi kuwa makini, yani kufuatilia masomo yanaendaje wakati meno yanamuuma. Na ajue pia kwamba hili jino, mfano jino linaloota la mwisho kwa utoto linatoka akiwa na miaka 12. Linaota akiwa na miaka 2, linatoka akiwa, kwa hiyo linakaa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuliacha mle sana, pia ajue asipoweza kulisafisha lile, yanapokuja ya utu uzima nayo yatashindwa kusafishwa, nayo pia yatatoboka.
Mm.
Ila jingine, jino lile likioza, chini kuna jino la utu uzima linakuja. Kwa hiyo linapozidi kuoza usaha ukaingia kwenye fizi, ajue pia anaharibu jino la utu uzima.
Naharibu.
Kwa hiyo swala la kufikiria kwamba ni meno ya utoto yatatoka tu sio sahihi. Watoto wanahitaji meno kwa ajili ya kuzungumza, kwa ajili ya kula, kwa ajili ya kutabasamu, nao wanahitaji.
Hivi kumbe kwa huna meno huwezi kuongea.
Ndiyo. Kuna maneno huwezi kutamka, mfano thamani, thawabu, dhahabu, dhiki.
Lazima meno yakusaidie.
Ni lazima meno yakusaidie. Ndio maana mtoto wa maneno anatamka mwanzoni ni baba, mama. Hayo unajua meno hayahusiki sana,
Mm.
Haya, usiki.
kwamba baba, mama, bibi, babu.
Mm.
Lakini akianza kutamka maneno yanayohusu ya ulimi, dhahabu, dhiki, thamani, fedha.
Mm.
Unaona, hayo lazima meno yanahusika.
Asema fedha.
Sasa asipokuwepo pia anaweza kashindwa kutamka.
Utakuwa huwezi kuongea.
Naam.
Asante daktari, tunakutakia kila la heri na karibu tena wakati mwingine.
Asante, nashukuru sana. Asanteni sana. Asanteni sana.
Mtazamaji, tumefika tamati kwa siku ya leo. Kesho ni Ijumaa, utakuwa na timu ya michezo hapa. Mimi na wewe tutakutana Jumatatu. Rabia Meli mtakutana naye siku ya kesho. Uwe na siku njema.
Mm.
Bye bye.